فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, maiti anaweza kuswaliwa na wanawake kabla kuswaliwa na wanaume? Jawabu, pakiwa pana wanaume ambao wanaweza kumsalia maiti, kuna khilafu baina ya wenye ilmu kuhusiana na wanawake. Je, wasalie maiti huyo au wasisalie? Ama ikiwa hapana wanaume wanaoweza kumsalia maiti, hapo hapana khilafu kwamba wanawake wanawajibika kumsalia maiti huyo, kwa sababu sala ya maiti ni katika fardhi za kifaya. Kwa maana ikiwa haikufanywa na yeyote katika Uislamu, basi wote watakuwa na jukumu, lakini iwapo itatekelezwa na baadhi yao, jukumu litawaondokea wengine. Pakiwa pana wanaume ambao wanaweza kumsalia maiti, kama tulivyosema, maulama wameikhtilafiana kuhusiana na wanawake, je, inawafalia kumsalia maiti huyo au la? Kuna kauli inasema wanaweza kumsalia maiti hata wakiwepo wanaume, yani pamoja nao kwa mfano, au baada yao. Na kuna kauli inasema madamu wapo wanaume, basi wao wanawake haiwafalii kumsalia maiti huyo. Na kauli nyingine ni kwamba maiti anapokuwa mwanamke, basi inawajuzia kumsalia, na ikiwa ni mwanamume hawatakiwi wamsalie maadamu wapo wanaume. Hizo ni kauli ambazo wamezitaja kwamba ni za maulama katika swala hili Shekhe wetu Said bin Mabruk Al-Qannubi hafidhahullahu waraa. Na kuna kauli kwamba wanawake hawawezi kumsalia maiti ila nyuma ya wanaume, kwa maana ikiwa wanaume wanamsalia na wao wanaweza kusalia pamoja na wanaume wakiwa wapo katika safu za nyuma, kama ilivyo katika sala nyinginezo wanapokuwa wanasali pamoja na wanaume. Ama peke yao wanasema haifai, peke yao wanasema haifai wanawake kumsalia maiti. Kauli ambayo anaipa uzito na kuisahihisha Shekhe wetu Said bin Mabruk Al-Qannubi hafidhahullah wa raah ni kwamba wanawake inawafalia kumsalia maiti hata kama maiti huyo atasaliwa na wanaume au ameshasaliwa na wanaume, wanaweza kumsalia wakiwa peke yao, kwa sababu imethibiti kwamba wanawake walimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yao baada ya kusaliwa na wanaume. Vile vile imethibiti kwamba mama wa waumini, yani wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliwasalia baadhi ya masahaba wakiwa peke yao, kama Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, ambaye alipokufa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam walisema, mwingizeni msikitini ili tuweze kumsalia, na akaingizwa msikitini kwa sababu msikiti wa Madina wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa umeshikana na nyumba zake au za wakeze sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakeze walipoomba aingizwe msikitini ni kwa sababu wangeweza kumsalia hali wakiwa wamo majumbani mwao, kwa vile nyumba zao zilikuwa zimeshikana na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa wanawake wanaweza kumsalia maiti peke yao, Basi baadhi ya wenye ilmu wanasema hapana tofauti baina ya wao kutangulia kumsalia au kumsalia baada ya kusaliwa na wanaume. Wallahu aalam.